Maisha yangu nitakuwa ninachelewa, nitakuwa ninapotea, na wewe nitakudanganya. Na nisipokuambia ukweli, lazima tuihubiri injili yenye viwango ambayo ndani yetu ilete matokeo na matendo makuu yakaonekana. Kila aliyesikiliza injili alibadilika, alipona. Leo tuna watu wanaosikiliza injili hawajawahi kupona, na tumekaa hapa hatujawahi kuelewa injili. Sikiliza nikwambie, injili ndani yake ikiingia ndani ya maisha ya mtu inamfinyanga, inambadilisha maneno. Hata kama alikuwa anaongea kama chiliku haelewi, lakini injili inamfinyanga. Wanawake tumeambiwa tunaongea maneno mengi sana, mengi, lakini mtu akiokoka hawezi kuongea maneno ili mradi ameongea. Roho Mtakatifu anaweka lijamu katika vinywa. Katika kinywa hutaongea maneno mengi, kwa sababu kuna mtu ataongea, kuna mtu atatembea na wewe, kuna mtu baada ya kuongea maneno mengi ya kipumbavu utaongea maneno mengi yenye staha, yenye majibu kwa watu. Baada ya kuongea maneno mengi mtaani ya kutukana, utaongea maneno mengi kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Utamruhusu Roho anene ndani yako, utaruhusu unene kwa lugha ndani yako hata ukiwa nyumbani kwako, ili yale maneno sijui mangapi, sijui 20,004 yaondoke. Utaruhusu hiyo nguvu, hautaruhusu uharibifu ambao unaufanya leo. Injili tutengeneze. Yesu Kristo kusudi la kutuleta kwa kulikuwa na jambo jingine, jambo zuri. Leo tuna watu wa kanisani hata hawaelewi umuhimu wa Yesu Kristo kwenye maisha yao, thamani ya Yesu Kristo kuwaokoa hata hatuelewi. Hatuelewi. Wokovu ndani yetu hautushitui. Watu hawashituki eti. Injili inatubadilisha. Injili inaleta tumaini jipya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kitu kimoja. Naomba mtu mmoja anisomee hesabu.
Nitasoma Hesabu 16 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Karibu.
Basi Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatwaa watu pamoja na Dathan na Abiramu wana wa Eliabu na wa Oni mwana wa Peleti, waliokuwa wana wa Reuben, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno hayo akapomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake. Maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Fanyani neno hili, twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi enyi wana wa Lawi. Musa akawaambia Kora, sikilizeni basi enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe.
Ninyi je, mwataka na ukuhani pia? 11. Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata kumnung'unikia?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimesema habari ya injili ni nini? Ni uweza. Tunapozungumza tukiangalia, unaweza kuangalia ukafikiri injili ilianza wakati wa nani? Wa Yesu Kristo, Agano Jipya. Injili ilianza mwanzo. Yesu alifichwa kwenye nini? Kwenye toka mwanzo. Yesu anahubiriwa kutoka katika kitabu cha Mwanzo, ananenwa. Ndipo uone jinsi ambavyo Mungu alitembea na watu wake na akafanya mambo makubwa. Injili ni uweza toka vizazi na vizazi. Wakati Musa amewachukua wana wa Israeli kutoka utumwani akiwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo Mungu amemwambia awafikishe wana wa Israeli. Walipokuwa wakitembea wakifika njiani, kuna watu wakainuka kwa sababu ya majaribu mbalimbali, kwa sababu hawamuelewi Musa, wakawa wanamteta, wanafanya vitu vingi, kukatokea mambo mengi hapo. Lakini mida hii kikundi kimoja katikati ya kundi vikaibuka. Watu 250 wakaibuka katikati ya wana wa Israeli, wakaanza kuwasema akina Haruni, wakaanza kuwasema akina Musa, wakaanza kuwananga kwamba wao wanajiona wao ni watu muhimu. Lakini hawa akina Kora walikuwa ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni viongozi tena wenye nafasi kubwa. Naweza nikasema walikuwa ni wazee wa kanisa ambao walikuwa wanasimama watu wengine, walikuwa wanawapa watu ushauri, walikuwa ni viongozi. Kusoma ule mstari wa 3 unaona walikuwa ni watu wenye nafasi, lakini katikati ya lile kundi wakaibuka wale watu. Kora akawachukua watu akakaa nao pembeni, akawajaza uharibifu, aliwajaza uharibifu. Roho ya uasi ikaingia katikati ya kundi. Usifikiri ilikuwa ni asubuhi na jioni. Hili jambo lilienda kwa muda. Musa akiangalia ule mchezo, akitafuta hekima kwa Mungu afanyaje juu ya lile kundi. Wakawa wamejipanga watu ili kuleta uharibifu, kuwashambulia akina Haruni kwamba ninyi peke yenu ndio mnajiona mnajiweza, ninyi peke yenu ndio mnaona mnaweza mkafanya hili, haiwezekani. Wakashindana. Lakini wakiwa katika hali ya kushindana, ndipo tunamwona mtumishi wa Mungu Musa anatokea, anaanza kuongea nao kwamba mtamuona Mungu akijitukuza, mtamuona Mungu akifanya. Sikiliza nizungumze na mtu mmoja mchana wa leo. Unaweza kumuona Kora na kundi lake ni waasi. Nisaidieni hiyo inaingia kwenye nani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumuona Kora alifanya kitu kibaya sana. Leo nipo mimi, nipo wewe. Mungu ameniamini, amenipa nafasi ambayo ninapaswa nimtumikie Mungu kwenye hiyo nafasi, lakini nimeasi. Sijakaa kwenye hiyo nafasi. Nipo kwenye hiyo nafasi kama marehemu aliyekufa. Kazi niliyopewa kwenye hiyo nafasi haiendi. Nimekaa tu pale kama mtu fulani hivi. Hii ni uasi. Kwa sababu Yesu alipomshauri Musa, kuhani shauri Musa kwamba hebu waweke viongozi waweze kukusaidia kazi. Hakuwa Yethro, alikuwa Mungu ndani ya ili amwambie Musa afanye kazi. Musa akalichukua lile na akalifanyia kazi. Leo tuna kuhani wetu madhabahuni kwetu ambaye ni Victoria. Mungu anasema naye kwa ajili ya vitu mbalimbali. Tuna watu ambao wako kwenye nafasi, lakini hizo nafasi hawazitendei kazi. Wamekaa, wametulia, hawaoni shida yoyote. Sikiliza nikwambie, ni roho ya uasi. Unamsaidia shetani kazi, umeacha nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Aliyekupatia nafasi sio aliyekupatia na kukuheshimu hiyo nafasi ni Mungu. Lakini kwa sababu ndani yako kuna roho ya uasi, haujaionyesha kama akina Kora, ndio maana Huwajibiki kwenye nafasi uliyopewa, husimamii nafasi yako. Hebu piga mahesabu kati ya majukumu uliyo nayo nyumbani kwako na jukumu alilokupa Mungu, ni kitu gani kinafanya kazi? Nafasi ipi ambayo inaonekana sana? Bwana Yesu asifiwe. Naomba Roho Mtakatifu anipe utulivu, nizungumze kwa upole, nisihubiri kiinjilisti, ili mtu mmoja anielewe. Wale walioasi ni wale viongozi ambao Musa aliwachagua, sio washirika, sio washirika ambao hawana jukumu. Viongozi waliokuwa na meza kuu ambao Musa aliwachagua ndio waliomwasi, ndio waliomsema, ndio waliomteta. Lakini Mungu akaangalia, waliharibu kazi, ikaharibika. Unaweza ukawa shemasi, umechaguliwa na Mungu, na kwa sababu usimami kwenye shemasi, ina maana wewe ni shemasi wa shetani. Narudia, unaweza ukawa ni mzee wa kanisa na majukumu yako huyafanyi. Sio mzee wa kanisa, ni mzee wa kanisa wa nani? Upande wa pili. Kwa sababu unachokifanya sicho cha kimungu, unachokifanya ni cha nani? Ni cha shetani. Kwa sababu unaupiga upande wa Mungu, unauinua upande wa nani? Unaweza usinielewe, lakini kuna mtu atasaidika leo. Chochote ambacho Mungu amekukabidhi ukifanya nyumbani kwake, alafu ukifanye, ina maana umesababisha upande wa shetani uinuke juu na upande wa Mungu, kwa sababu upande wa Mungu unakuwa dhaifu, alafu upande wa shetani unakuwa na nini? Na nguvu. Tuna watoto majumbani mwetu. Mtoto hata kama sio mtoto, mimi ni mama, si ndio? Nyuma yangu nimebeba watu ninawategemea. Sipangiwi kazi kwamba nikiamka nitaosha vyombo, nipangia kazi. Nani nyumbani kwako anakupangia kazi za kufanya? Wewe mama mwenye mji wako, nani anakupangia kazi? Tunawapangia watoto kwamba utafanya hiki, utafanya hiki, kwa sababu ni mtoto. Lakini wewe mwenye majukumu unapangiwa kazi na nani? Baba wa familia unapangiwa jukumu la kutunza familia yako na nani? Ukikuta ufanye hicho, unamsaidia shetani upande wa pili. Wewe ni, kwa lugha nzuri ambayo tumezoea, wewe ni agenti wa familia. Kama hivi mimi niamke asubuhi sielewi cha kufanya, nakaa nyumba chafu, vyombo vimeanzia mlangoni vinawakaribisha wageni mpaka chumbani, malundo ya manguo yamekaa huko, sioni wajibu wa kuwajibika kama mama kwenye familia. Mimi ni mchawi namba moja, ninaharibu familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ndio ninayefanya nini? Ninaharibu familia yangu. Anasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake. Sio mwanamke, hakumaanisha mwanamke. Yaani hapo ni kanisa pamoja na mwanaume. Mwanaume mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake nini? Asiyesimama kwenye nafasi yake anabomoa, kwa sababu atasababisha shida kwenye familia. Sasa tunarudi hapa. Mkristo mpumbavu anasababisha uharibifu ndani ya nyumba ya nani? Sema kwa sauti, anasababisha uharibifu ndani ya nani? Mkristo asiyesimama kwenye nafasi yake anasababisha nini? Uharibifu ndani ya nini? Wewe ni nani? Ni Mkristo mwema, ni Mkristo mpumbavu? Usiseme chochote, baki kwenye moyo wako. Baki kwenye moyo wako. Angalia nafasi yako kati ya wewe na Mungu. Mungu alipokuokoa amekutoa kwenye ule ulevi, amekuleta hapa. Lengo la Mungu kukuleta hapa si uwe hivyo ulivyo. Kuna lugha nzuri, sijui kwa Kiswahili itakuwaje. Tunasema kuna majobless. Majobless ni mtu anayefanya nini? Ambaye hana kazi yoyote. Mungu amekutoa dhambini kukuleta hapa, wewe ni jobless nyumbani mwa Mungu. Yaani ni mtu wa kulandalanda tu nyumbani mwa Mungu, hauna jukumu. Na bahati nzuri sana umepangiwa kazi kwamba utasimamia idara fulani, utasimamia, utakuwa mzee, utasimamia wamama. Lakini kwenye wamama kuna kufa, hakuna kitu kinaendelea. Kwenye vijana kunaharibika, wazee hamueleweki, mabinti hamueleweki, plezi hamueleweki, Wewe ni nani? Ni jobless. Umekuja unafanya nini? Umeingia nyumbani mwa Mungu huku kuja, yani Mungu kumwaga damu yake na kufa msalabani na aibu yote, ameokoa mtu kama wewe? Amekuokoa wewe. Kwa nini asiokoe wale wengine waje nyumbani mwa Mungu? Kwa nini uko wewe? Umeingia nini? Unafanya nini? Unataka nini huku? Huku umepotea. Hii nyumba haikuhusu. Nyumba hii haifanyi nini? Haikuhusu. Injili ni uweza unaotubadilisha. Injili ni uweza unaotutengeneza. Hakunaga kitu chenye nguvu na mamlaka ya kuweza kutufinyanga na kututiisha kama Injili. Ukiona Injili imekufanya uwe na kiburi kama ulichokuwa nacho, una roho ya Kora ndani. Wewe ni muasi. Injili haina faida kwako. Injili ni mtu, Injili na mtu wake na Mungu wake binafsi. Injili haina makundi. Leo Kora amewatafuta watu. Leo Kora amewatafuta watu 200 ndani ya nyumba ya Mungu, anawashawishi. Hivi unamuelewa mchungaji? Hivi unamuelewa anachokiongea? Hivi unamuelewa anayoyazungumza? Hebu hivi alivyo, limdomo lake liko hivyo hivyo wazi. Hivi umeelewa? Tunamgomea mwanzo mwisho, roho ya uasi. Akina Kora tunao madhabahuni. Akina Kora tunafanya nao kazi. Akina Kora wamekaa viti vya mbele. Hata uambie nini hawabadiliki. Nani aliye Kora hapa? Unaelewa kilichotokea kwa Kora? Hivi wewe binafsi unampendaje Mungu? Sizungumzi wote hapa, tuko hapa, ndio maana wengi hawapo, lakini nataka nikwambie wewe binafsi unampendaje Mungu? Ukiwa peke yako unampendaje Mungu? Unampendaje Mungu? Injili imekusaidia nini? Na kama injili haijakubadilisha, injili hii haikufai. Injili ya Yesu Kristo haikufai. Kama haijaleta mabadiliko yoyote kwenye maisha yako, injili ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani haitufai. Tunaendelea kuona vitu vinaharibika, watu hawabadiliki, wana roho ya uzamani. Paulo anasema, anazungumzaje? Paulo anazungumza, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama anakuwa nini? Mapya. Wewe mapya yaliyozaliwa kwako yako wapi? Unaweza ukajivunia ukasema kwa watu, mimi nilikuwa na kiburi, leo nimekuwa mnyenyekevu. Nani anyosha kidole juu? Ana huo ujasiri kusema injili imenifinyanga? Injili ya leo unaweza usiipende, haina ladha, lakini ni injili inamponya mtu, inamtengeneza mtu, inambadilisha ili siku moja tukamuone Mungu kwa utumishi tunaomtumikia Mungu. Tunamtumikia wapi? Wewe unamtumikia wapi? Toka ulivyoondoka Jumapili ya wiki iliyopita, uko bize na kutafuta fedha. Haya, hizo fedha ulizokuja nazo leo ziko wapi? Nikuulize, hiyo fedha uliyokuja nayo leo iko wapi? Ambayo uko bize unatafuta fedha, iko wapi hiyo fedha? Inakusaidia nini? Sikiliza nikwambie, unaweza usielewe. Kumbe umetafuta ugomvi na Mungu. Mungu alishauchapa uchumi wako siku nyingi alafu hujui. Kwa sababu uko bize na mambo yako, alafu mambo ya Mungu yanaharibika. Wewe unamsaidia shetani kupiga ufalme wa Mungu. Acha hicho kitu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Mungu amekuita katikati ya watu wasiojua chochote. Amekuleta mahali palipoinuka. Alafu hiyo nafasi unaiua. Umesimama unasema hapa hakuna mtu anapita.
Nilipokuwa ninapewa ujumbe nikasema huu ujumbe ni mgumu sana. Nazungumzaje? Ni mgumu. Sikiliza ninazungumza. Kila aliyepewa nafasi, alafu kwenye hiyo nafasi hasimamii, ameitelekeza, anacheka, ananiangalia mimi anacheka. Hilo shtaka sio la kwangu, ni la wewe na Mungu. Na itakapofika tarehe 2 ya mwezi wa kwanza, kila idara nitaibomoa kwa usalama wangu. Kwa sababu kuna vitu haviendi, watu mnachukua easy. Kwa nini kumsaidia shetani kazi? Kama huwezi, sema mimi siwezi. Mungu amekuheshimu, amekufanya kuwa shemasi. Hivi unaelewa kazi ya shemasi? Ni kazi ya shemasi ya namna gani? Afu shemasi mwenda wazimu mmoja anapiga kelele, mimi yani kila siku, mimi kila siku. Hajui namna ya kumtumikia Mungu, kwamba hii ni fursa ya kumtumikia Mungu. Huwezi kushuhudia injili. Hakuna mtu anamshuhudiaga injili kwamba Yesu ni Bwana. Huo uwezo hauna. Hauna uwezo wa kusema chochote, hata wa kusoma neno hauna, wa kutia moyo hauna. Lakini Mungu amekunyofoa, amekupa nafasi ya ushemasi. Umtumikie tu Mungu, ufute hata viti basi. Upange tu hata viti. Hiyo kazi nayo inahitaji mdomo. Lakini bado umekaa hapo, umefunga hapo, umekusanya na kundi. Ni kama vile ambavyo mnasema ni kama mnamkomoa Viki. Hamumkomoi Viki. Viki amesimama kwenye nafasi yake, anamtumikia Mungu kwa nafasi yake, kwa sababu kila mtu atatoa hesabu ya kazi. Kila mtu atatoa kila alichokifanya. Yaani nafasi uliyopewa utadai. Mimi nitakuwa mpenzi mtazamaji, nisipokuambia mimi na mtu mwingine utaona hapana. Lazima nikwambie mimi kama mzazi kwamba unayemtumikia ipo siku atakusaliti, atakusinichi. Shetani ni msinichi mmoja matata sana. Mkitandikwa kule ndio mnarudi mnaweka miguu sawa sawa kwa Mungu. Hebu niambie, unamtumikiaje Mungu? Tumezungukwa na akina Kola ambao wamepanga agenda mbaya ili kazi ya Mungu iharibike. Na sio mapepo yanaharibu, ni wewe uliye ndani ya nyumba ndio unaharibu kazi ya Mungu. Ni wewe. Kwa sababu ukiambiwa hiki hutaki, ukiwa hutaki. Hivi hapa wanasema tubaki, hautabaki. Ndio, mbio haubaki. Ni vitu vidogo vidogo sana. Lakini hivi vidogo vidogo ni roho ya uasi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Kwani mimi nibaki? Mimi ni mama, mimi sibaki. Mimi naondoka, nina haraka sana, nina haraka sana, naenda kupika. Unaenda kupika nini? Unajua kupika wewe? Unavyo vya kupika? Wanaopika wapo huko. Wewe unaenda kupika ni unaenda kuloweka. Wanaopika wako hapa. Oh, mimi nina appointment na mtu. Appointment gani za uongo? Kazi za Mungu inaharibika kwa sababu ya watu fulani ambao ni wajeuri. Viongozi wanazungumza mpaka makoo yanawakauka. Mwisho wa siku anaingia tu watukane tu. Alafu nasema amenitukana, amenitukana, amenisema 1 2 3, amekukomesha. Aliyesababisha ni nani? Ni wewe. Kama ungekuwa na roho ya unyenyekevu,